Yes, changamoto ya kisukari ni tofauti sana na jinsi ambavyo tunaielewa sisi katika vile tunavyoelezeana, na ndio maana ugonjwa wa kisukari tumeutafsiri katika lugha yetu kusema ni ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya kupata ile namna ya kuweza kuuelewa. Lakini huu ni ugonjwa unaoitwa diabetes mellitus, na ipo type 1 na ipo type 2. Type 1 ni ile ambayo mtu anairithi kutoka katika koo zake, na type 2 ni ile ambayo mtu anaipata katika namna ambavyo anaharibu mfumo wa maisha yake, kula vibaya, kutokuwa na program za mazoezi na lishe, na kuwa na excessive carbohydrate foods au excessive fast foods ambazo zinapatikana katika chakula chake, na kutumia vinywaji pengine ambavyo sio salama katika afya yake au kuzidisha kiwango cha kawaida. Sasa ziko conditions, kuna hyperglycemic condition, lakini pia kuna hypoglycemic condition. Kuna namna ambavyo mtu kiwango chake cha wastani wa glucose kinakuwa juu na kuna namna ambayo kiwango chake cha glucose katika mwili kinakuwa chini. Ndio maana ya hyper na hypo. Haina maana kuwa kila condition ya mtu kuwa na sukari nyingi katika mwili au kiwango kikubwa cha glucose katika mwili, katika damu, ndiyo maana yake kuwa ana shida ya kisukari. Haina maana. Changamoto ya kisukari hasa ni kukosekana kwa wastani sahihi wa kongosho kuweza kutoa insulin receptor kwa ajili ya kumiliki kiwango fulani cha glucose kinachohitajika katika mwili. Kwa mfano, kwa nini mtu anapata sukari ya kupanda? Ni kwamba insulin receptors zinashindwa kutoa insulin resistance level ambayo itacontrol kiwango sahihi kinachohitajika katika damu kwa wakati huo. Na nini sukari ya kushuka? Maana yake ni kwamba kongosho linashindwa kutoa kiasi sahihi cha insulin receptor inayoweza kuruhusu kupungua kwa kiwango cha glukosi katika mwili katika level ambayo inayotakiwa ya chini. Kwa hiyo inashuka zaidi, maanake kongosho linatoa insulin nyingi zaidi kuliko kiwango ambacho kilitakiwa kuwa controlled au optimal level. Huyo mtu anapata sukari ya kushuka. Hyperglycemic condition na hypoglycemic condition. Diabetes, hali ambayo kongosho linaathirika sasa kwa kushindwa kujua ni kiwango gani sahihi cha sukari na kiwango gani sahihi cha sukari ya chini, cha juu na ya chini, tupate moderation ile wastani wa kati. Changamoto hii kuweza kulitesa kongosho kwa kula vyakula vingi na kujinyima katika namna ambayo sio salama, inaweza ikaathiri utendaji kazi wa kongosho lako, na hii inaweza kupelekea mtu kuweza kupata changamoto ya diabetes. Haya ndiyo maelezo ambayo unaweza ukaelewa katika namna ya rahisi kabisa kwamba nini maana ya kisukari, lakini si kisukari kwa maana ya ile sukari ya kunywa chai. Hapana, la hasha. Ni maelezo tu yametumika kwa neno kisukari Kiswahili ili tuweze kupata fahamu ya kuelewa kwamba ni changamoto ya aina gani, lakini kisukari sio ile sukari ya kwenye meza ya kuweka kwenye chai. Asante.